Kumbuka, mafanikio siyo ndoto, mafanikio siyo dhana, ila mafanikio ni maamuzi ya kuanza kujikita kwenye jambo fulani na kulifanyia kazi mpaka likupatia matokeo. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kushindwa kuelewa kanuni za kuweza kuwasaidia mambo ya msingi ya kuzingatia katika kutafuta mafanikio, basi wamejikuta hawapati kile kitu wanachokihitaji kwenye maisha. Na leo nimeona si jambo baya basi tuje na kanuni moja ambayo huwa inawafanya watu wengi hapa duniani wafanikiwe. Kanuni hiyo ni One Minute Law. Imetolewa na Johaness John. Kanuni hii ina maana gani? Kanuni hii ni kanuni ambayo inakuwa inakuhitaji kama ukiwa kwenye process ya kutafuta mafanikio, basi amua kufanya lile jambo pale tu unapowaza kufanya hilo jambo. Ina maana inakuhitaji ufanyeje? Inakuhitaji kutogairisha jambo, kutoamua kukwepa jambo au kutoamua kuacha kufanyia jambo fulani ambalo ni la umuhimu kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye dunia ya hapa, inawezekana una mambo, una vipaumbele vingi, una mambo mengi ya kufanya, lakini kwenye kanuni hii inakuhitaji uguse jambo moja la muhimu kwa mara moja na mpaka lilete yale matokeo ndo uanze jambo lingine. Kanuni hii huwa inatumika wapi haswa? Kanuni hii inatumika hususan kwa wale watu wenye tabia ya kupenda kugairisha mambo. Inawezekana wewe una kasumba kwamba umeona ni business idea au ulikuwa na jambo fulani la kufanya, lakini kwa sababu ya aidha umeshawishika na watu, aidha umeona mambo fulani unahitaji uanze nayo, aidha kuna mambo fulani yameingilia hapa katikati, basi umekuta ukipoteza ile focus na kuanza kufanya mambo ambayo hayakuwa malengo yako. Sasa hii kanuni inakuhitaji kutokuwa na tabia ya kukwepa lile jambo la muhimu, ya kutokwepa yale mambo ya msingi, ya kutokiuka ile sheria ya kufanya hilo jambo mpaka likuletee matokeo. Kwa hiyo kanuni hii itakusaidia kwanza kwenye kuweka ulinzi wa kile kitu unachokifanya ili ikupe focus, ugusie hicho kitu mpaka kilete matokeo. Lakini kanuni hii pia itakupa mfumo wa kisayansi wa ufanyaji kazi ambao utakuhitaji hilo jambo uligusie, ulidadavue, uanzie mara moja kulifanyia kazi mpaka lifikie hatua useme kweli hili nimelimaliza. Let's say una kazi, una assignment ni darasani, una biashara fulani unataka kuianzisha. Hakikisha kwanza una focus na hiyo mpaka isimame, mpaka ianze kuletea matokeo. Ukishaweza kupata ule usimamizi, ndio una uwezo wa kuanzisha biashara nyingine. Lakini pia kanuni hii ya one minute law inachochea vitendo kuliko maneno. Yaani hii inakuhitaji uanze mara moja kuhusika na kushiriki kwenye ufanyaji kazi ili upate yale matokeo unayohitaji. Lakini faida ya nne, itasaidia kupima focus yako. Je, unajikita kwenye kile kitu ulichopanga kukifanya au unakuwa na vichocheo mbalimbali ambavyo vinakuondoa kwenye mstari? Lakini kanuni hii itakusaidia kueleza wewe ni mtu wa namna gani. Je, ni mtu ambaye anapenda kugairisha mambo? Ni mtu ambaye hana focus? Ni mtu ambaye anapelekeshwa na watu wengine? Ni mtu ambaye hajali malengo yake? Ni mtu wa sampuli gani? Basi fungata na jikite kwenye kanuni hii ya one minute law, yani kanuni ya sheria ya dakika moja. Ina maana ukipanga kitu anza kukifanyia kazi. Naitwa Johannes, usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Heroes Success Story. Ni hakika utazidi kupata ufungulivu wa namna sahihi ya watu waliofanikiwa walivyoweza kutusua hapa duniani, siri zilizojificha, namna ya kufanya, mipangilio ya maisha na kanuni mbalimbali za kusaidia ufanikiwe na uwe mtu mkuu hapa duniani. Billionaire Success Academy. Yes, be a shining star. Yes, you can be.